Hapo ni chonjo kabisa hapo. Ah. Hapa sasa sisi tuko fiti kabisa ndugu yangu.
Sasa tusharudi.
Tuko na shida kweli?
Hakuna shida brother.
Ah, we.
Hata maana vile jaba imeshika. Unasikia jaba kushika, mnakosea msema jaba. Yaani jaba ni jaba, unasikia ni matawi ukiweka Ruwiri hivi.
Ah.
Yaani tusisahau tuko coast. So lazima zingatia Ruwiri wa chena wa jamaa wetu.
Uko coast? Safari yangu ndugu yangu, unajua sasa hii niko
Uko space.
mimi mas karibu nifike bwana.
Ah, sasa mimi kakaangu ya mimi anipeleka basi, mimi nasikia hata nimefika Tanzania hata basi. Unashaona?
Speed yako ni ngapi?
Yangu. Ah, mimi napita kitu huko 180.
Si unaona sasa niko mbele yako kidogo.
Wewe ngapi hapo hizo?
Ah, mi yangu ni 240.
Ah. 240.
Mimi sasa nikikosea lane moja tu, sijui nitajipata Uranus.
Ah, Uranus mimi nishapita Uranus asubuhi hapo hivyo. Sasa ni 6:30 morning hivi around hapa. Nasikia niko Pluto.
Ah, lakini yangu iko sawa kabisa. Mimi niko chonjo.
Sasa niko Pluto. Sasa unaona? Kitu along the edge. Naitwa edge ya Kenyan sasa.
Unaona huko juu? Huko juu. Hiyo ni space ya Uranus sasa. Unaona vizuri?
Wapindishie vizuri, wapindishie tunachocha.
Ile huko juu. Si unaona? Ile ni space ya Uranus. Unaona huko? Eh.
Alafu wapindishie tuambie tuko kwa cut line.
Si unaona sasa?
Show them along the horizon.
Sasa horizon?
Hapo wanasema good morning sunshine.
Horizon
Pelekea horizon uone vizuri.
huku venye tunazungumzana na Suluhu tu kama
Naitwa Suluhu Hassan.
mimi nikitoka huku kwa Arap Ruto, mimi naingia huku kwa Suluhu Hassan huku.
Hizi tumaja maneno ya kitole ya wanu huko hasa Tanzania.
Ai, nani kama sisi?
Sisi lazima
Unajua kitu inaitwa power kwa Mwafrika.
tufanye wote.
Power ni kitu kingine tamu sana.
Kwanza kwa kanindendo la Afrika.
Na mimi kama rais nimesema kila kichara apewe maziwa. Nasema maziwa ya Nyayo.
Watu nasema mmoja kwa navuta bangi.
Hatutaki mchezo.
Ona sasa.
So see the topography. You can see it clearly.
Umeona? Show them, show them, show them so that you can see a fisherman. Just a fisherman.
This is a professional cameraman. Look at those guys.
A fisherman. I will make you fishers of men.
Now we are at the border of Kenya and Tanzania.
But tulienda hata Sunday school, you know those songs?
We are at the border of Kenya and Tanzania.
Fishers of men, fishers of men. I'll make you fishers of men.
This is a morning sunshine, man.
If you follow.
Murunga,
Yeah. Niambie bro.
unasemaje? Unasemaje? Unasemaje bro?
Sasa mimi nasema vile hii njaba inashika.
Umeshika kabisa.
Hii njaba waliombea vizuri sana. Kwanza hii nisikie vile naingia kwa kichwa hivi.
Barabara yako ni gani? Ile rough road ama ile ya lami?
Hata wacha kusema mimi niko air. Hata si waters.
Ah.
Wasemanga along the air, wasemanga on the air, ama in the air.
Hiyo kizungu ndugu niliwacha huko class 4.
Ah, maoni ilikuwa inaitwa ma preposition ama ilikuwa inaitwa what?
Juxtaposition labda.
Juxtaposition. Hiyo buda.
Unakumbuka hizo?
Wah. Hata nashangaa kama juu ishajichagua sasa. Sasa mimi nasikia English yangu bana mpaka sasa inabahatisha. Hebu nikuulize.
Ama
Okay, ni kizungu unaweza ongea?
Kizungu.
Unaweza zua na kizungu, unaweza piga mtu kelele na kizungu, hata umekasirika unaongea kizungu.
Hata maneno ikikushinda si unakunja tu sura inakaa kizungu bado.
Ati let's come. Let somebody say let's come.
Hiyo maisha usiweke stress.
We.
Na usiweke feelings. Kama hujui kitu ongea yenye unajua.
Alafu kwa mbaya sasa ati ni Mlami sasa amekuja. Mlami amekuja anatembea along the beach sasa anaambia mtoi ati let's come. Really?
Let's come. Let's come.
Na ni Mlami na tunasema Walami ndio wanajua English. Jo. Sisi ili tuongee ile ya moja ya kuingisha kidole moja hewa. Ndio maana nilisema mwaka 89 kwamba power katika kwenye nyenzo la Afrika. Mzee.
Ni kitu tamu sana.
Kumbuka mzee.
Lakini mzee alikuwa mtu wa nguvu ama namna gani jamani?
Kwa mzee alikuwa mtu wangu yani kwa made na sisi sana.
Na huyu jamaa alikuwa mtu wa nguvu. Hata kama alimedi na sisi lakini naona ilikuwa inafaa ifanywe namna hiyo.
Kama hii jambo unajua amekata tax hii juu ya uhuru. Hii hata mzee bana kwa anatupa tu maziwa. Na sasa nani mmoja sana kuangaza mai hii. Yakata sasa tax. Dai.
Unasema la tax. Ukienda hata kununua sweet kwa duka shilingi moja ilikuwa inakuja na sweet tatu. Saa hii unapenda shilingi 5 unapata mbili. Unakumbuka hii sweet inaitwaje hii nyekundu? Hii nyingine hii. Hii kama majani inaitwaje hii?
Ila tamtam.
Tamtam sasa hiyo ni lugha ya wapi bwana?
Ila tamtam.
Hii tamtam ni lugha ya wapi?
Tamtam.
Hiyo ni lugha ya wapi hiyo bwana?
Ah, ile nilizaliwa na ile ya maziwa bula.
Tamu tamu.
Sasa tamu tamu.
Ah, sawa sawa, hakuna maneno.
So tam tam na tamu tamu.
Hmm?
The difference is the same. And what's the question?
Ah, lakini hii beach ni tamu bwana. Hii beach ona venye inakaa bwana.
Wanasema along the horizon. Bali wacha niwaambie kitu moja. Ukuja Mombasa wanasema ni raha kutoka Limatanga. Si uongo.
Hii kitu nakumbuka nikisomanga kwa kitabu ya GHC nikiwa sijui class 4 ama 5. Mimi hata sikujua naweza fika huku, kumbe naweza fika.
Hata nimekuwa emotional bana.
Hata nasikia hata mimi nimepanda bwana.
Tulia kidogo.
Hmm?
Nimekuwa emotional hata juu ya story.
Nimepanda hata yangu nasikia nataka kushuka saa hii. Saa hii.
Lakini sasa kuna kitu kingine moto zaidi.
Mungu ni mkubwa.
Lakini shida gani ni moja. Sisi tunasikilia kitabu hii.
Hmm?
Tuko tunaona kwa kitabu tu vitu kama hizi, na sasa tunaona live hivi, tunaona along the horizon, tunaona beaches, tunaona beach boys, tunaona masape wa lami wenyewe wakiwa wamekaa huku.
Hmm.
Yaani tunaona maisha ni tamu. Na kuna mtu pale pale hivyo, Konoria ile tunasoma kitabu.
Hata mshado. Hmm? Hmm.
Tunasoma kitabu Konoria, Yesu ni Konoria anaona mwenyewe kwa macho hivi. Ina Gonoria masivili, sivili tulisoma kitabu.
Gonorea. Oh, ile ugonjwa ya
Kisonono.
oh, ile ugonjwa ya ndizi.
Ya ile hata inashikanga nini kwanza?
Hmm? Inashikanga ndizi,
Mbuzi inashikwa na kisonono.
mbuzi. Hiyo sijui Magufuli juzi sijui unasikia Magufuli akisema hata kondoo iko na kondoo iko na corona.
Iko na corona.
Hmm?
Yeah.
Hata paipai iko na corona. Si ndio? Tulisikia.
Yeah. Buda.
Sasa nitajuaje? Syphilis inaweza kuwa hata inashika mbuzi ndugu yangu.
Hata hii mbuzi na hizi.
Hatujawahi. Hmm?
Sasa ile kumeshika tu.
Ile meli ni kubwa. Ile meli inaenda India. Hmm?
Sasa hiyo
Inaenda India hiyo ama Australia? Hmm? Hiyo meli inaenda Australia ama India hiyo meli?
wale tuambia mimi hawa tuambie hiyo meli yetu ile, mwa ile meli ile. One of the biggest ship you can ever see.
Hmm?
Ina carry rocks kutoka hapa Kilifi.
Hmm?
Hii port yetu hapa hivi inaenda kujenga port ya Lamu. Ile the biggest port in China ina develop.
Oh, ile poti ya Lamu ile.
So inaenda Lamu.
Uh-huh. Oh.
So the guy is crossing the do we say an altitude or is sailing? Professional now terms comes in.
Eh, sailing. Inaitwa sailing. Hiyo ni sailing hiyo.
They are sailing. So gonna sail.
Mm.
You're gonna sail 7 hours to Lamu along these
Mm. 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 Si mbaya.
beautiful beaches of Kilifi 003.
Si mbaya. So ndugu yangu, siku ya leo inaweza kuwa once a while ama once in lifetime.
Once in a blue moon.
Kesho mpaka nikufe maybe sitajipata huko. Lakini sasa unaona, ndio anasema tumia ujana wako vizuri. Hata mzee alisema, mzee mwenyewe alisema tumia ujana vizuri kijana,
God me today to do everything that I have to do.
ili ukikuwa mzee ukuje kusumbua wazee tena.
Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So give me the strength to do everything what I have to do.
Hapo sasa, hapo sasa.
Yesterday's gone.